Of course mara nyingi tumekuwa tukishuhudia sana vipaji vingi ambavyo vimeshakuwa watu wameshakuwa mastaa, watu washakuwa maarufu, lakini pia safari yao imekuwa ikianzia mbali sana, na leo AyoTV imefika mpaka Tabata, imekutana na kijana ambaye ni multi talent, yani ana uwezo zaidi ya mmoja. Ni kijana ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava, lakini ni kijana ambaye ana uwezo wa kutayarisha mziki wa Bongo Flava kama producer, lakini pia ni kijana ambaye ni mwanafunzi anasomea masuala ya umeme, masuala ya nini, ya uinjinia fulani hivi. Ana uwezo wa kutengeneza vitu kama roboti, ana uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo kidogo ni vya vitu cha kitofauti. Sasa kupitia exclusive na AyoTV, mimi naitwa Video na kuletea hii hapa kuweza kufahamu kuhusiana na kijana huyu. Karibu sana, hii hapa ni AyoTV. Brother, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Uko vizuri?
I'm good man, vipi wewe?
Safi sana, karibu sana AyoTV.
Ah, asante sana.
Uwezo wako, kwanza kwa majina unaitwa nani?
Majina kamili naitwa Gibson Kawago, jina la kazi naitwa Gib Carter. Wanted.
Gib Carter Wanted.
Ndio.
Kwa nini hilo Wanted limeongezeka?
Wanted ni kwa sababu mimi ni multi-talented. Toka nikiwa mdogo nimekuwa ni mtu ambaye nilikuwa nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa sababu nilikuwa nafanya music production, pia mimi ni msanii naimba, pia natengeneza vifaa vya electronics, pia long time ago nilikuwa fundi simu, alafu pia huwa nafanya entertainment sehemu tofauti. Kwa hiyo kila ilifika muda kwamba ukuta huyu mtu anataka nimtengenezee beat, huyu kaja nimfundishe, huyu kaja nimtengenezee simu, huyu kaja tufanye electronics, huyu tufanye wiring ya robots. Kwa hiyo akasema wewe mzee ni wanted, kwa sababu kila mtu anakuhitaji, kila mtu anakutaka. Kwa hiyo ikawa ni title ambayo hata mwenyewe nikaikubali kwa sababu mimi ni wanted real man.
Safi sana, hongera sana kwa nilichokiona.
Asante sana.
Una umri gani?
Na miaka 22.
Miaka 22, kijana mdogo kabisa ambaye uko shule of course.
Ya, niko chuo sasa hivi nasoma DIT Electrical Engineering.
Umewezaje kufanya vitu vitatu? Kutengeneza roboti hizo ambazo tunazisikia, kusoma, lakini pia kutengeneza mziki na kuimba mziki huo huo at the same time.
Siri kubwa ambayo nayo mimi ni time. Ujue vijana wengi tunapenda kulalamika kwamba inatakiwa usome kwanza, ukimaliza kusoma ndio uanze mziki, ukimaliza mziki then uanze hivi. Unakuta umefanya system ya elimu, umegraduate, then baada ya hapo umepata majukumu kadhaa, umeoa, umekuwa mzee, umekufa, hujafanya vitu vingi. Lakini mimi siri yangu kubwa ni time.
Okay.
Napenda sana kumanage time. Yaani mimi nikiwa darasani nasoma kweli, nasoma naelewa. Nikitoka nimetoka. Nikija studio natengeneza mziki, simu iko pembeni. Nafanya mziki kabisa, nahakikisha hapa nimetengeneza beat imekamilika, nimemaliza. Nikienda kufanya programming ya robots na kutengeneza system tofauti, ni system tu, hapo hakuna mziki, wewe sio msanii tena. Kwa hiyo unakuta kila kitu nakifanya kutokana na muda ambao nimeuseti. Baadaye nakuja nakamilisha vitu vyote kwa wakati mmoja. Na hapo ndo watu wanaweza kusema jamaa yuko multi talented, lakini ni muda tu.
Safi sana. Safi sana. Ni mtu wa wapi? Asili yako ni ya wapi?
Asili yangu ni mkoa wa Iringa, natokea Mafinga huko wilaya ya Mufindi.
Nimeona umevaa shanga ndio maana nikauliza umepiga shanga na cheni. Hiyo ni mchanganyiko wa nini?
Huwa napenda sana mambo ya culture, alafu pia napenda kuwa modern. Kwa hiyo hapa nimepiga vitu fulani modern, alafu huku nimeunganisha culture, si unajua Tanzania hii.
Safi sana. Safi sana, safi sana.
Yeah.
Umeanza shughuli za kuimba rasmi lini, kufanya muziki lini?
Oh, mimi nilikuwa siimbi toka darasa la kwanza hadi la saba, lakini siku ya graduation nilikuwa nafanya fanya freestyle pembeni, watu wakiwa wanaimba wakasema, wewe unaweza kuimba. Alafu nikawa siamini kwamba kweli kipaji ninacho. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza niliimba kwenye graduation ya darasa la saba.
Okay.
Baada ya kuimba watu waliposhangilia, yeah, nikasema yeah, kumbe naweza kufanya kitu. Kwa hiyo nilipoingia sekondari ndipo hapo nikaanza kuimba kwenye masherehe, nikaanza kuimba kwenye graduation. Na hapo hapo niliona sometimes ma producer wanazingua. Unajua ukienda kwa producer anakuambia uje kesho, kesho kutwa, hajaamini uwezo wako. Hicho kitu kiliniuma sana. Na ndo kikanifanya niende kuanza kujifunza kutengeneza beats.
Safi.
Yes.
So far umeshafanya kazi ngapi ambazo umezitengeneza kwenye production ya audio pamoja na video?
Audio zimetoka nyingi sana, na ambapo kwenye kazi zangu 5 official ambazo nimezifanya, nimeproduce mwenyewe, nikaimba mwenyewe kwenye studio hii ya Top Class. Na sound moja ya Sawala ndo nilifanya na Mswaki, tulishirikiana tukatengeneza kitu kizuri, na kuna sound zingine ambazo zimefanya na wasanii ambao bado hawajazitoa. Kwa hiyo watakapokuwa sawa wakizitoa, then itaonekana nimeproduce.
Hii studio ambayo tumekukuta unatayarishia muziki ni studio ya nani, na uko hapa kama msanii au kuna producer ambaye yuko mwingine anakusaidia, au wewe unafanya vyote hivyo hivyo hapa hapa?
Hii studio ni ya music label ambayo nasimamiwa. Music label inaitwa Top Class Entertainment, na hii studio inaitwa Top Class Records, ambapo mimi ndio producer na mimi ndio msanii wa label. Kwa hiyo kazi zote ambazo nazisimamia Natengeneza alafu naimba, then na sound engineer Brother Tris ambaye ana mix na kufanya mastering.
Safi.
Tunatoa kazi, yes.
Safi. Chris huyu ambaye alishawahi kumsimamia Belle 9, is it?
Yeah.
Okay.
Alikuwa boss wa Belle 9, then now is my boss.
Safi. Nimeona umefanya kazi na Belle 9. Yeah. Ni yeye pia amesababisha ikafanyika.
Yeah, yeye ndo amesababisha ikafanyika, na kilichochangia pia ni Belle 9 ni mtu fulani ambaye yuko peace na ni mtu ambaye ukifanya kitu kizuri anakubali. Kwa hiyo hata alipoisikia sound akasema, "Yeah, Tris is your boss, na Tris kaniomba nifanye hii kazi, lakini mimi napenda kufanya hii kazi kama ya kwangu," kwa sababu alisikia sound yake ni kali.
Safi. Kazi yenyewe inaitwaje na imeshatoka au bado mtaitoa lini?
Wao, kazi yenyewe inaitwa Kwa Kule. Ina historia ndefu kidogo kwa sababu nilikuwa nimepata deals za robotics Zambia na Zimbabwe.
Okay.
Ni miezi miwili iliyopita. Sasa wakati nimeenda kufanya hizo deals, nilifanikiwa kukutana na mtu mmoja ambaye nilikuwa nampelekea hizo robots za kuuza kule. Akawa na yeye ni sound engineer, alafu na yeye anafanya production. Kwa hiyo akaniambia, "Ah, na mimi nafanya." Nikamwambia, "Okay. Kabla sijaondoka tutafanya business iliyonileta, alafu utani bless kwa kazi moja." Kwa hiyo nikaenda studio kwake, ni studio moja kubwa sana kule Zimbabwe. Nikamwambia naomba unitengenezee sound ambayo watu wa Tanzania wakisikia wataona, yeah, hiki ni kitu tofauti. Kwa hiyo nikafanya naye beat pale, afu nikaweka idea kadhaa, then nikarudi huku Tanzania kwenye studio yetu, ndo nilipomsikilizisha bosi akasema, "Yeah, hii good." Akamcheki Belle 9 akaja hapa, akamcheki na Atan. Tukakaa pamoja tukaandika kitu ambacho tukaona Watanzania wataweza kukipokea vizuri. Kwa hiyo kwa kule ikakamilika, then tukatuma tena project Zimbabwe, akafanya mixing na mastering. Lengo kubwa Tris naye anafanya, lakini tulipenda kupata sound tofauti kwa sababu sio vizuri kila kitu ukafanya mwenyewe. Unajua mziki wa sasa hivi unahitaji mtu aweze kufanya vitu, sio kila kitu yeye, aweze kushirikisha idea za watu tofauti, na ndo tunapata kitu ambacho kina ubora zaidi.
Okay. Na so far Belle 9 anaisupport vipi?
Kazi bado haijatoka. Tunategemea kuitoa ndani ya wiki hii ambayo inaanza. Kwa hiyo so far Belle 9 amekuwa akinisupport mimi sana, kwa sababu show ya kwanza ambayo nimeifanya mimi nilifanya Mafinga mwezi wa 4 mwaka huu, ilikuwa ni show ya Pasaka, nifanya mimi Belle 9 na Ambalulu. Na Belle 9 kuanzia pale alikuwa ni mtu ambaye ananisupport sana na ni my brother ambaye naweza nikasema yes, he's standing there for me. Kwa hiyo nategemea atakapoiachia kazi ataisimamia vizuri, kwa sababu so far tuko peace na kuna kazi kadhaa nimefanya naye ataziachia soon, then it's good man.
Sawa, nifahamu vitu viwili vingine. Au umezungumza swala la kusoma, unatengeneza robot, unaimba na unatayarisha. Kipi ndo target yako kwenye haya maisha yako? Yaani hicho unatamani utoke nacho, yani ndo kitu ambacho kikutambulisha wewe zaidi ambacho kwenye hii tasnia.
Focus yangu kubwa kwenye maisha yangu kwanza ni kuwa mtu mwenye mafanikio. Kwa hiyo mpaka nikafanya vitu vyote hivi napenda kuwa mtu mwenye mafanikio. Kwa hiyo priority ya kwanza ambayo nimeweka ni shule. Ndio maana mpaka sasa hivi nasoma na nini. Nataka nimalize shule afu niwe vizuri katika profession ambayo nimeisomea. Wakati huo huo watu wangu wanaopenda burudani niweze kuwapa burudani ambao wanaitaka. Kwa hiyo napenda kuja kuwa electrical engineer ambaye ni engineer mkubwa sana hapa Tanzania na mtu ambaye atafanya vitu vikubwa sana katika field ya engineering. Same time muziki huu nimekuwa nikichukua online courses. Kuna college moja iko Sweden ndo alikuwa ananifundisha jinsi ya kutengeneza nyimbo za electrical house music, EDM, deep house. Kwa nita balance vyote, lakini nitaanza kwanza na field yangu, then nitakuja mambo ya entertainment.
Kwa kumalizia, kabla, kwa sababu sijataka kuligusa swala lako la maroboti sana, tutalienda kulizungumza vizuri baadaye. Kwenye issue kuja kufanikiwa. Sasa hivi umesema unasoma, unatayarisha muziki, unatengeneza muziki wa watu wengine
Natengeneza muziki wa watu wengine
na unalipisha watu vizuri.
vizuri kabisa.
Okay.
Na ni kazi ambayo baada ya kugraduate nitakapomaliza shule nitakuja kukaa sasa ofisini serious na tutafanya kazi nyingi na watu wengi, lakini kwa sababu tumeshafanya kazi nyingi sana na mastaa wakubwa sana, sema bado hatujaziachia, kwa hiyo siwezi kuongelea sana, lakini zitakapoanza kutoka ukisikia logo ya Wanted, kabla ngoma ambayo nimeitengeneza mimi, kila ngoma ina logo ya Wanted. Kwa hiyo ukisikia hivyo utajua yeah, that man made it.
Safi sana. Ngoma ukiachilia ndani ya wiki hii itapatikana kwenye YouTube gani au itaiweka wapi na wapi ili Watanzania waweze kuitazama?
YouTube natumia jina hilo la GIB Carter. Alafu Instagram natumia GIB Carter 24, kwa hiyo watu wanaweza kanifollow, alafu nitaweka link kwa bio. Alafu Facebook, Twitter na High Five kote natumia jina la GIB Carter. Kwa hiyo kote huko unaweza ukanipata.
Bana, umemsikia GIB Carter ambaye tumezungumza naye kwenye nafasi yake ya kwanza kwenye masuala ya muziki anaofanya, lakini ameelezea historia yake pamoja na mambo mengine. Subiri sehemu yake ya pili ya kutengeneza maroboti na vitu vingine. Analipwa shilingi ngapi, anaweza kufanya nini, ni roboti za namna gani anaweza kutengeneza. Ni kijana Mtanzania lakini anafanya mengineo. Hii ni exclusive interview umeipokea na tumekusogezea tu kwa hao wasanii ambao wanaanza chini, na tunategemea siku moja watakuja kuwa mastaa wakubwa na watafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava kuwakilisha muziki in and out of Tanzania. Mimi ninayezungumza ninaitwa Vido. Yes, Vido mwenye ex yake, nyuma ya kamera kwa mwanangu Edwin TZA 255, bila kumsahau Ivan mzee wa Mandinga, mzee wa Subarenga ambaye ametudropisha hapa Tabata.
Baby peleka kwa huku, kwa kule, kwa huku.